Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Natumai wikendi yako imekuendea vyema. Karibu tena katika taarifa za hivi sasa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya leo ameweza kujipata taabani baada ya binti yake Raila Winnie Odinga kuweza kumuuliza swali hili gumu na tatanishi ambalo liliweza kuibua wasiwasi mkubwa. Swali lake Winnie Odinga ama ombi lake limeweza kuibuka muda mchache tu baada ya wanachama wakubwa wa chama cha Azimio kuweza kumshuku na kumtaja Uhuru Kenyatta kama msaliti na ambaye ameweza kumcheza Raila Odinga vibaya na kuweza kusababisha kushindwa kwake Raila Odinga naye William Ruto, na hii ikasababisha William Ruto kuweza kumzawadi Uhuru Kenyatta na kazi katika serikali, kazi ambayo aliweza kupatiwa hivi majuzi kama mjumbe wa amani katika boda za nchi. Kulingana na binti yake Raila Winnie Odinga, alifunguka na kusema ya kuwa sio vyema kwa wanachama wa Azimio la Umoja kuweza kumtupia lawama zote Uhuru Kenyatta au hata kumuita msaliti katika chama chao. Hata hivyo, kando na kumtetea Uhuru, Winnie Odinga aliweza kumrushia swali moja ambalo liliweza kuibua wasiwasi kwake Uhuru Kenyatta. Nikiweza kurejelea maneno au swali lake ambalo aliweza kuliongea Winnie Odinga, aliweza kuuliza na kusema hivi: I don't think former President Uhuru Kenyatta shortchanged my father. The question, however, should be, at what point did he lose off the so-called system to Ruto? Winnie Odinga aliuliza ya kuwa ni vipi Uhuru Kenyatta kura ziliweza kuibiwa zake Raila Odinga ilhali yeye alikuwa mamlakani na alikuwa rais wa nchi ya Kenya. Swali hilo pia ningependa kukuuliza wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, unadhani ni kitu gani kiliweza kuendelea? Je, unadhani Uhuru Kenyatta aliweza kumcheza Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2022? Ama je, una lipi la kusema? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.